Mwe munanza malilishi mukifungwa njo mwanzo wa maubishi. Kwanza yebwa bananza malilishi bakifungwa njo mwanzo wa maubishi. Oh, jiji alikuwa wetu afrene naye wetu de moja shendo tuko yulu sheva tate mwenjo ba yugulu de moja shendo tuko yulu sheva tate mwenjo ba. Na leo sitaweka sekre kama punda nitapiga teke. Leo sitaweka sekre kama punda nitapiga teke.
Vraiment munajiyua mwe peke njo vile de kwa bilombe so bya kuparler tuko na joueur wa kampe bonheur anayoaka ballon mtamu wa bure munongaka balbitre kwa fédération kila siku mkifungwa ma déclaration munaenda njo kwa chef mnapanga mis 4 a.
Okay, imeisha hiyo kirudi panchi habari za sasa, mpenzi mtazamaji wa MOZ Public TV, bila kusahau upo nami Sister G Queen wa Mchongo. Naendelea kuletea kipindi cha habari ya MOZ Public TV. Hii sio taarifa ya habari bali ni habari ya Moze. Ni kipindi ambacho kinakupa taarifa za watu mashuhuri duniani. Nafikiri siku ya leo nipo sehemu fulani amazing ambako nimekutana na makaka fulani hivi ambao wana shomshom fulani za Kimarekani ila siamini. So utawasikiliza mwenyewe, watajitambulisha kwa majina yao. Ya sitakuwa na budi ya kuwatambulisha jameni. Upo? Ambapo
Ah, ni bien kabisa.
okay, sio mbaya. Unaitwa nani?
Kiba nitaka kili kili ale ele.
Okay, na wewe?
Mimi nitaka Lul Vazedon Kemba Kameleon, sema Kameleon.
Kamelewa.
Ini Kemba.
Okay, sio mbaya ila nafikiri siku ya leo nimekutana na nyinyi location. So sijui mnatuandalia kitu gani?
Ndio tuko naandaa video, unajua ni video ya makuta. Bafana betu wasubiri tu iko mnjia. Hii mashiku tunaipost. Ya, ukae chonjo kuisubiria ile kitu.
Yes, ni vizuri of course. Ila kuna kipindi ambacho tuliwaona mlikuwa Grand Music. Kwa hiyo tungehitaji kujua sababu ambayo iliwatoa kule.
Ah, ndo ma contraire sasa hivi. Si hatukuwa Grand Music. Ingekuwa tu Grand Music ingeanza Kilwi mwanzo wa muziki yetu, lakini ilikuwa inaanza Kili Kili. Unaona uko tofauti kati ya Kili Kili na Kilwi, kuna tofauti. Sisi hatukukua ku Grand Music, ila tulikuwa na simamiwa, sio kusimamiwa, yani kama brother yetu fulani Nyago, yani alikuwa anatusaidia mashauri ya kama vile kutukonsea, yani kutusaidia, ndio naweza sema vile yani.
Yeah.
Sina mingi ya kusema.
Ni vizuri, sio mbaya, nimekusikia. Ila kipindi ambacho mlianza kazi yenu, mlikuwa natumikisha jina fulani ambayo tulikuwa tukiwazoea New Star. Kwa hiyo sasa hivi mmebadilisha jina, kwa hiyo hilo nalo limekaje?
Kubadilisha jina yani ni vitu vilitokea tu, management ikatuambia tubadilishe jina. Kisha tukuiwaka. Balikiaka akatuambia peti kuanzia leo tunabadilisha jina. Tunatoka New Stars tunaenda Genius Music. Ya, yeye ndio balipanga, tuzi wapangia vyako. Ya, ni hivyo. Ni hivyo ndio walipanga. Sina mingi ya kuongea ongea.
Ila si kama fans wenu tulikuwa na za chini chini nyingi, kwa sababu kubadilisha jina sio mchezo, kunakuwa na sababu nyingi. Kwa hiyo tungehitaji kufahamu hizo sababu.
Hiyo njo masababu ni vitu vya viongozi kanjo viongozi. Hivyo ndo walijuaka vitu vilitokea kule. Tukakia tu kuambiliwa, oh mwe mnatoka ku New Star mnabadilisha jina mtaanza tiwa Genius Music. Poa. Hiyo kazi muulize kiongozi wetu, sio kazi zetu tena. Sisi tuko hapa kutumika njo kazi.
Okay, of course. Ila tungehitaji kufahamu tena, uongozi ni umoja au mlibadilisha na uongozi?
Sio viongozi tulibadilisha. Tulibadilisha yani tukaamua tubadilishe, tutoka ku New Stars tukaja ku Genius. Ku Genie Music en français ndio wanasema kubadilisha. Ndio vile yani management isha kwa tofauti. Kule ku New Stars ilibakia vile, ndio maana hakuna muziki kwa napostiwa kule. Yaani maisha yetu tulitokeaga management mbili ziliongeaga kama balipatanaga shia tuyue. Yaani ni vitu mingi tu yeye anajua hapo. Ungewapata viongozi bangekupa jibu wote.
Ngoma ya kwanza ilikuwa ni Garçon Bombo. Kwa hiyo ngoma ile ilitoka kabisa. Kwa hiyo tukahitaji kufahamu, je, mlitumia uchawi au nini? Kwa sababu ilitoka kabisa hapa nyumbani kwetu, yani kila mtoto ulikuwa ukisikia mimi ndo Garçon Bombo. Sasa tunashindwa kuelewa hilo nalo limekaje.
Hiyo vitu ni kuforme forme vitu tu kuundaunda tu vitu vikaenda bien. Na ba management bakasambaza ngoma ikaenda vizuri. Yaani muziki ilisambazwa kwanza kwanza, ilipromotiwa. Ndio kila kitu. Ile muziki hatukutia malabo madawa hapana, tulikuwa hata kitu. Ni kuyua tu, ni kuyua kama ndio tuseme kuyua. Biende vile tu.
Ni vizuri, ila kuna ngoma nyingine ambayo mlitoa hapo, mlitoa nyinyi na Lajoie. Nafikiri tukasikia za chini chini kwamba wewe kama CEO ulikuwa unatoka naye kimapenzi. Je, ni kweli?
Sio vya kuvicha, siwezi danganya, siwezi balongofya, siwezi balanda. Najua ni mchumba wangu. Alikuwa mchumba wangu.
Kwa sasa hivi
Ah, asha kuwa poto, mimi niko mbali na, mimi niko Afrika, yeye Marekani.
haijalishi.
Ah, inawezekana ila Vya kutelefoni sio vya mimi, oh sheri nakupenda vya bongo vile.
Kwa nini?
Ah, vya kusimu vya minika. Iko na wengine kule.
Hey,
Eh, avyo na minika vya kutelefoni. Nitaamini vipi?
ni vizuri ila ni vizuri sio mbaya, ila upendo upo kila sehemu. Kwa hiyo sijui unatuambiaje, bado mahusiano yapo kweli au vipi?
Upendo ni makuta ndio kila kitu. Kama kula chapata makuta chapata. Lakini labda inaweza kuwa ananipenda. Siwezi katala ila niko mbali na yeye.
Kwa hiyo connection imekata.
Haijakata maana naongeaga naye. Ya, anakuwa naongea naye, tunaongea vizuri na tunaandaa kazi nyingine Garçon Bombo Remix, mjiandae. Garçon Bombo yani tuna reply remix. Mkae chonjo, ile ngoma iko munjia. Mama Vandu iko munjia. Yani tunaandaa ngoma kali. Nyie mkae tu chonjo, mkae tu bien. Kusubiria zile ma chanson njo.
Ya, ni sawa, ila katika kazi zenu zamani tulikuwa tukizoea mkipostia kwenye channel ya New Star. Kwa hiyo sasa hivi tufuatilie kazi zenu kupitia channel ipi?
Tutafuatilia kupitia Genius Music. Genius Music. En français nilikwambia Genie Music. Wale wapenzi wa français wataangalia Genie, Genius Music, Genie Music. Ndio mtakuwa mnafuatilia muziki yetu yote. Ndio kukuu.
Okay, na kazi zenu mnapendelea sana kuzitoa kwenye Kiswahili ya Kikongo na sisi hapa tuko Tanzania. Kwa hiyo hilo nalo linakuwa linatofautisha, kwa hiyo hatulielewi vizuri.
Kuko vitu kuangalia mukambi. Kuteka hii kambi ni kazi sana. Wasanii ni ba mingi kuzidi mashabiki, lakini kuteka ni kazi sana. Kwa hiyo sisi tuliangaliaga kimwa kitu. Watu wanaimba Vibembe, watu wanaimba Biswahili vya Tanzania, tukaona hapana, acha tukie na Swahili ya Kongo. Sio kuleta Swahili ya Kongo, watu yao peti ni wa Kongo, hapana ni wa umu, ni wa Kongo, ni wa umu, tukaanza fuatiliwa. Na ndo gisi tuliendaga tunafuatiliwa, na ndo gisi tuko hapa tushajulikana kidogo kidogo, japokuwa ndo hivi, lakini ni tushajulikana. Ndo hiyo.
Bila kusahau mpenzi mtazamaji, usipitiwe. Nimekwambia kauli mbiu ya leo na ninataka kujua. Kwa hiyo Garçon Bombo amekwambia eti yeye mwenyewe anataka kujua. So kazi yenu ambayo mmeifanya siku ya leo nafikiri ni nzuri, tungehitaji kufahamu sisi kama fans wenu tutegemee nini kutoka kwenu zaidi.
Yaani tegemea tu mashanzo ya mzuri. Yaani kazi yenu nyinyi ni kupromote, ni kutusupport, kushare, kucomment, na kulike na kusubscribe account yetu, njoo msaada yenu ya mingi kwetu. Ndio kile tutaomba. Ndio kile tusema. Na mtegemee mashanso mingi kutoka kwetu. Vitu vya mzuri kutoka kwetu.
Of course, ila kuna ushindani ambao tumeusikia za chini chini kwamba kipindi ambacho mlitoa Bilombe, yani ya Grand Music ilitoa nayo Bilombe, nyie mkatoa mindodeo moja, mindodeo moja, sijui mwingine mimi ndo kibilombe. Sasa hilo nalo likalo linachanganya zaidi.
She tulikalaga chini tukaangalia. Unajua mtu msanii ni kubuni kitu. Huyu msanii anakaa upande wake anaimba bilombe bilombe mwanzo mwisho. Huyu mwingine anachukua beat anaimba dai dai ya mwanzo mwisho. Sasa tukaona kwa nini tusitafute kitu fulani hapa kama ubishani? Yaani sio ndio makiki, tutafuta kiki. Tuitafuta kitu fulani kile kitaleta yani sijui nisemeje, yani ubishani fulani hata mechi ya Bilombe na Dai bakikutana ile ngoma iko napigwa, ndio tutafuta. Sio kutafuta ubishani, hapana, sio vile. Hatukuwa kiki. Tunakuja kufanya kazi. Ndio tunakuja huko.
Na changamoto zipi ambazo mnakutana nazo
Changamoto ziko mingi, tukianza kuziongea hapa tutalala.
kama nini?
Ni vya mingi wewe inapitiaga yani huko. Ni vya mingi huko huko vinayala. True.
Tungehitaji tufahamu kama mafans wenu.
Papa ndio sema changamoto.
Ndio.
Changamoto ni za mingi sana, na tukianza kuongea kama alivyosema utaweza lala, yani achana na hiyo ya changamoto.
Tutalala.
Twende na vingine, twende na
Na kwa nini katika kundi lenu hamtaki kupiga collab na watu wengine, mnajishirikisha nyinyi kama nyinyi?
Sheikh collab tushapiga na Emoda najua. Tushapiga na Emoda. Yeah. Tushapiga na Emoda kama najua.
Okay, nafikiri siku ya leo tumekutana location, ila kwenye location yenu nimepata kitu fulani ambako uliimba eti majirani mko aye kama nini. Sasa mimi sikukupaelewa vizuri, tungehitaji tueleweshe.
pale ndio nilimba. Baya masheba jirani tunakufia kitu kani. Ukisha msove mtu seto unatoa ya nini mara uo mpaka fike pale ni zako formule petit akikiaka sawa kwako anakuwa enemy. Ona sasa mafamilia na sambuka shiriwa bolingo naika ngiliwa na kupa kama tuko bakimbizi nijua kukosa makuta afu bisoma bamwizi monde yetu iko na vita. Ona sasa maeglizi na sambuka kombina kwa kanisa ngumi kwa ngumi babata tamaa inaningiliaka shetani iko nanifuta Yesu nitetee Bwana mwisho wa siku sije juta.
Exactly, ila tungehitaji kufahamu ulimaanishaje hapo.
Hapo si ni problem njoo makuta. Kwa hiyo mashairi ndio ilikuwa bajirani ndio ile igizo utaiona mu video.
Majirani nao wanahusikaje?
Njo pale utaona mu video kama vile bajirani ananisauve wakati tena anaenda kwa mke wangu, kama vile utaviona mu video, anaenda kwa mke wangu, anaanza mwambia mke wangu, oh, ule nani yako mie ndo nakwaga kila kitu kwa ule mme wako. Njo ukisha msauve mtu sekro unatoa ya nini? Njo kama vile
Okay, vizuri, sio mbaya, ila tungehitaji mtupatie neno la mwisho kama sisi kama fans wenu, ya mtupatie, yani tutarajie nini zaidi kutoka kwenu na tutegemee nini?
Kwa shie kubambia bafana wetu, cha kwanza kile nitaongea ni kuwashukuru kwa kutusapoti, kwa kutushika mkono. Na kingine kile nitasema mtegemee mangoma kwetu. Maana sio njo ngoma ya mwisho, kuko na kuya zingine. Mama Vandu. Ndo zingali ziko ku liste hizo. Bado zingine ziko na kuya. Mama Vandu, Garçon Bombo Remix, nikuite nani, tutapiga na mwanamke. Ya mukae chonjo. Itakuwa kama Garçon Bombo. Tutakia pindua, ila mukae chonjo tu. Ndio ningesema sina vya mingi, ningemuulizia Kemba naye atasema nini. Yeah.
Ni sawa, ila wewe kama wewe, ni ngoma ipi ambayo ulikubali ambayo iliwatoa zaidi?
ngoma yemi nitakubali yenju ilitutoa. Ngoma yemi nitakubali yenju ilitutoa ilikuwa ni Garçon Bombo. Maana ile ngoma ilisikika mukambi, mwikambi ilitikisa kabisa, lakini sio tu ile, msitegemei Garçon Bombo tu ndio itatutoaka. Kuko zingine kama hizo zenye Young G Kili Kili alizitaja hapo, zitakuwa za mzuri kuzidi Garçon Bombo, zitapindua.
Oh. Kemba. Ni sawa, ni sawa. Nafikiri siku ya leo tumepiga story na Genius Music, umewasikia mwenyewe. Asante kwa muda wako ndugu mpenzi mtazamaji wa MOZ Public TV. Bila kusahau ulikuwa nami Sister G Queen wa Mchongo, nyuma ya kamera yupo Elmika. Imeisha ikirudi pancha.
Wewe unaona hapa wako mbele yako ni wasanii ya Genius Music, en français Genie Music. Tuko mbele yenu bafana yetu. Bafana yetu tuko nakuja kuwaambia kama kuwashukuru, njoo tunashukuru kwa msaada wenu, kutusapoti, kutushika mkono. Ya mpaka leo tuko banatuita ba Genie Music, ba Bilombe, ba d'un moja ni juu yenu.
Tuko kilo, tuko kilo.
Na kingine kile ningewaambia msisahau kusubscribe account yetu, kulike, kushare na kucomment. Ya njoo msaada yenu, tutashukuru sana mkifanya vile.
Nifuatilie.
Shina vya mingi sana kuongea, ila mtufuatilie ku Genie Music, hatuko tena ku New Star. Na kingine msisaulike kufuatilia MPTV, njoo mtakuwa napata habari ya mingi. Ya, ni TV kwa mwetu muka, msikose kuifuatilia. Utapata vitu vya moto moto ku TV. Usikose kulike, kushare na kucomment na kusubscribe MPTV, Genius Music on top, on top, on top, kili kili.